Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Ludewa. Ndugu waandishi wa habari, karibuni ofisini kwangu na niombe kutoa tu maelezo mafupi kuhusiana na swala zima la anwani ya makazi na postcode. Sisi kama halmashauri tumepokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais ambayo pia waheshimiwa wakuu wa mikoa waliitwa Dodoma kwa ajili ya utekelezaji wa jambo hili, lakini pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa pia alituita mkoani kwa ajili ya kutupa maelekezo juu ya utekelezaji wa jambo hili. Na kimkoa, kwa maana mkoa wa Njombe, tayari tumeshafanya uzinduzi na uzinduzi ulifanyikia katika halmashauri ya mji wa Njombe ambapo barabara tatu ziliwekewa vibao kwa kuashiria kwamba kuanza rasmi kwa zoezi hili la kushughulika na swala la anwani za makazi. Baada hapo sisi kama halmashauri pia tumeanza kulitekeleza hili jambo, moja kwa kuanza kupata mratibu wa shughuli hii, lakini pia kuunda kikosi kazi ambacho kitashughulika na anwani ya makazi ambacho kina wataalamu 9. Na baada ya hapo hiyo timu iliweza, kikosi kazi kiweza kutoa mafunzo kwenye ngazi ya CMT kwa maana ya ile kamati ya wataalamu wakuu wa idara wote, na pia tuliweza kutoa mafunzo kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Na baada ya hapo pia tumeshazindua kwa maana ya ngazi ya wilaya ambayo zoezi hilo lilifanyika tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2022. Zoezi lilifanyika katika kata yetu ya Ludewa mjini ambapo pia tuliweza kuweka kibao kimoja kwa maana ya kuashiria uzinduzi wa zoezi hili. Baada ya hapo pia tumeendelea na mpango kazi wetu ambao tumeshaweka wa kuanza kutoa mafunzo kwa ngazi ya kata. Kwenye mafunzo hayo tumeanza na tarafa ya Mawengi ambayo tumetoa mafunzo kwa waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, lakini pia na wenyeviti wa vijiji ambao wataenda kusimamia zoezi hilo. Baada ya tarafa ya Mawengi tutaenda tarafa ya Mlangali, kutoka tarafa ya Mlangali tutaenda tarafa ya Liganga, tutaenda pia tarafa ya Mwambao na tarafa ya Masasi ili kuweza kukamilisha hili zoezi. Baada ya kutoa hayo mafunzo sasa tutaenda zoezi la kutoa tangazo kwa ajili ya kuwapata wale ambao watatusaidia kuweza kutunza kuweka rekodi vizuri ya makazi. Na zoezi hili kiwilaya tunataka tulitekeleze kwa utaratibu ambao utakuwa ni tofauti kidogo. Zoezi hili tangazo litatolewa ngazi ya kata ambapo wale wahusika wote ambao wenye sifa wataomba huko ngazi ya kata na watachujwa na mwisho wa siku watapatikana ambao watasimamia hilo zoezi. Tumefanya hivyo makusudi ili kuhakikisha kwamba kwanza tunapa fursa wale vijana ambao wako kule kwenye kata. Manake kama mtu kijana yuko kata ya Mawengi, tunatarajia kwamba atafanya kazi kata ya Mawengi. Hatutarajii vijana watoke maeneo mengine waje kufanya hii kazi. Kwa hiyo tumeweka fursa wazi kwa ajili ya vijana katika maeneo hayo. Lakini pia tunaamini kwamba endapo tatumia vijana wa maeneo husika watakuwa na uelewa mpana zaidi juu ya makazi yaliyopo katika maeneo yao, kwa sababu ndio maeneo ambayo wanaishi kila siku. Kwa hiyo baada ya kupata vijana wataendelea kuchukua rekodi za makazi kwa maana nyumba moja moja, na baada ya hapo manake tutaendelea na zoezi la kuweka vile vibao kwenye barabara zetu pamoja na kuweka zile namba kwenye nyumba tukiwa tumeshapata zile taarifa za awali na zimeingizwa kwenye mfumo. Kwa hiyo pia niwaombe, nitoe rai yangu tu kwamba tushirikiane vizuri katika zoezi hili, na sisi kimkoa tumepeana deadline na kiwilaya kwamba hili zoezi liweze kukamilika ndani ya siku 60, yani miezi miwili. Kwa hiyo miezi miwili maana yake mpaka kufikia mwezi wa 4 mwishoni tutakuwa sisi tumeshakamilisha na tumewasilisha taarifa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Zoezi la pili ni zoezi la sensa ambalo tunaendelea nao, na kwa taarifa ni kwamba mwaka huu mwezi wa 8 tutakuwa na sensa ya taifa. Kwa hiyo nitoe rai kwamba watu wajitokeze waweze kuandikishwa, lakini pia zoezi pia kuwapata makarani kwa ajili ya sensa, tunasubiri pia kupata miongozo. Miongozo ikifika pia tutatangaza kwa ajili ya hiyo shughuli ili watu waweze kuomba na waweze kufanya kazi hii ambayo ina maslahi mapana ya taifa. Asanteni sana.